Karibuni katika ibada wiki hili la pili katika majira haya ya utatu. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa nafasi na neema ambayo ametupa hata wakati huu wa janga la upepo huu unaopita katika uso wa nchi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Mfalme Mtakatifu Adonai Yahwe, wewe unaishi milele, umeketi kati ya makerubi na maserafi, wewe uliyekumbuka Nabii Elijah na kuachilia mamlaka na uwezo wa nguvu za mbinguni. Tukuka majira haya ni kwa ajili ya ibada hii, tamalaki katika anga ifunguke, nguvu zako na zikashuke katika mamlaka maandiko matakatifu, na ukuu wako ukajidhihirishe Mfalme. Tamalaki katika hewa na pumzi, tamalaki Jehova juu ya madhabahu, na tamalaki katika ulinzi wa makerubi wa mbinguni. Katika jina la Kristo Yesu Mfalme mtakatifu, nashukuru kwa imani. Amen. Karibuni tusikie neno la Bwana majeshi mtakatifu Yahwe. Mahubiri ya asubuhi ya leo, masaa na majira haya yanatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 14 kuendelea mpaka 15. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Twakushukuru tena Baba kwa kulisoma kwa neno lako, kalitakase likaleta nafasi ya wokovu na uzima kwa ajili ya maandalizi ya maisha yetu kwa unyakuzi wa kanisa kule mbele. Kwa jina la Yesu Mfalme aliye hai, nashukuru kwa imani. Amen. Maandiko matakatifu ya Mungu yanazungumza habari za Gideoni. Gideoni ambaye alikuwa mtu sawa na sisi, akitumika na Mungu akiwa amepata kibali. Na Mungu anakuja kwa Gideoni kumdhihirishia Gideoni ya kwamba nguvu zile Gideoni alikuwa nazo, kando na changamoto alikuwa anapitia Gideoni, ya kwamba alikuwa amechaguliwa kuwa shujaa kwenda kuwapiga wa Midiani. Na Mungu anapomtazama Gideoni anaona jeshi. Mungu anapomtazama Gideoni anaona mtu ambaye atamtumia kusimama katika pengo kuleta ushindi katika jamii na katika Israeli. Majira na masaa haya Mungu anapokutazama wewe anaona mtu ambaye anaweza okoa hiyo nyumba, anaona mtu ambaye anaweza ombea ile biashara, anaona mtu ambaye anaweza enda pastoria, anaona mtu ambaye anaweza enda kwa mission kwa ajili ya huduma, mtu ambaye japokuwa analalamika ya kwamba Bwana sina hili, Bwana siwezi hili, lakini yeye Mungu katika kiti cha enzi anatazama ushindi ulio ndani yako. Hivyo nataka nikuambie majira na masaa haya, Bwana majeshi mtakatifu Israeli El Elohe Yahwe Israel mwenyewe anasema simama ukaombee nyumba, simama ukafanye huduma ukaikamilishe, kwa maana anasema yeye ako na wewe, hata kuacha na hata kupungukia. Ijapokuwa unapitia katika changamoto, lakini Bwana majeshi Yahwe Emmanuel mwenyewe asema atakulinda, asema atakujaza nguvu, asema mahali pale hauwezi, yeye atatengeneza njia na wewe utapita. Anasema yale ujui, Roho wake mwema mtakatifu kutoka mbinguni atakushukia na kukujulisha, atafungua anga yako, atafungua upanuzi wa mawazo yako, na utaelewa la kufanya, utaelewa mahali pa kupita, nawe utatembea kwa ushindi, kwa maana umeinuliwa kuwa balozi wa Kristo Yesu kwa ajili ya huduma ya Mungu Baba juu mbinguni ndani ya Kristo Yesu aliye hai. Ombi langu ni kwamba utasimama imara. Ombi langu ni kwamba utasimama na mamlaka ya neno la Jehova. Ombi langu ni kwamba utasimama na mamlaka ya toba. Ombi langu ni kwamba utasimama, Bwana anapokuja atakupata tayari. Utasimama utumike katika uwanja wa vita vya Bwana. Utasimama utumike, kwa maana Jehova ameandaa thawabu Thawabu yako iko mpendwa, jitie moyo, jitie nguvu, songa mbele, maana pale unaona hakuna njia, hapo Mungu ameona njia. Hapo unaona hakuna ushindi, Mungu ametengeneza nafasi ya wewe kushinda. Hapo unaona ya kana kwamba hauwezi kupita, kuna vile Mungu atatengeneza njia, nao utapita. Wewe songa mbele, pigana vita vya Bwana kikamilifu, omba kwa bidii na mtafute Yesu, hata kutumia na kudhihirisha kibali cha mamlaka, mafuta, uwezo na ulinzi wa kipekee wa mbinguni. Bwana majeshi alibariki jina lake, na Bwana majeshi alibariki neno lake. Anga ikubali kufunguka na kumuondoa mfalme wa Pasia katika anga, ili neema ya ukombozi ikapatikane na ulinzi wa kuvuna nafsi upatikane katika jina la Kristo Yesu mfalme. Na tuombe. Tunakushukuru tena Baba, ni kwa ajili ya ibada, ni kwa ajili ya neno lako juu ya madhabahu matakatifu ya kanisa, ni kwa ajili ya uwezo wa maandiko matakatifu, ni kwa ajili ya ushuhuda wako katika maisha ya Gideoni, ni kwa ajili ya maisha ushuhuda ambao unaenda kuinua katika ile ndoa, maisha ushuhuda ambao unaenda kuinua katika ile biashara, ile contract Baba, maisha ya ushuhuda ambao unaenda kuinua kwa ile biashara, maisha ya ushuhuda ambao unaenda kuinua wakati wa janga la corona, maisha ya ushuhuda ambao unaenda kuinua hata kwa parokia hii na kwa huduma na kazi yako njema imani. Asante Mwokozi, asante Yesu Mfalme Yahweh, Ebeneza Efueme Katonda Mtakatifu, katika jina la Kristo Yesu aliye hai ninaomba kwa shukrani, amen. Naomba sasa ukachukue nafasi ya imani tunapoenda kuombea mahitaji, tunapoenda kujikabidhi mbele za kiti cha enzi kwa mamlaka ya imani na nguvu za Kristo Yesu, kwa maana pazia imekatika vipande viwili na tuko na neema sasa ya kupita kwa mamlaka ya neema na kuwasilisha mahitaji tuliyo nayo. Hivyo pale ulipoamini Yesu ya kwamba anaenda kukutembelea, Yesu anaenda kufanya njia, anaenda kuinua ushuhuda wake katika maisha yake, vile tumesikia katika maandiko matakatifu vile alivyomtumia Gideoni. Mungu anaenda kukutumia kwa njia ya kiajabu. Mungu anaenda kuleta msaada. Amini, tunapoenda kuomba, chukua imani, achilie maisha yako mbele za Bwana, jifungue katika utakatifu wa toba, na Mungu wa Israeli atatenda. Nataka nikwambie kulikuweko na watu wengi zamani zile, lakini Mungu alipata nafasi kwa maisha Gideoni. Huenda siku ya leo Mungu akapata nafasi maishani mwako, akakutumia kwa ajili ya nafasi ya kuleta ushuhuda katika society na katika maisha yaliyo mbele. Tusimame tupate maombi. Inua maisha yako, inua mikono yako mbele za Bwana, achilia moyo wako, fungua maisha yako. Haleluya, hosana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa Israeli, mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi, ukaumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wako, ukatamka kwa neno na kukawa na majira ya usiku na majira ya mchana, kukawa na wanyama wa kila aina na mimea kila aina. Majira na masaa haya twajikabidhi mbele zako ni kwa ajili ya maombi katika mahitaji. Umetuambia katika Wafilipi 4 mstari ule wa 6 ya kwamba tusihofu kwa lolote liwalo lile, ila kwa sala na dua na shukurani hoja zetu zipate kujulikana mbele zako. Bwana, tunakushukuru tena ni kwa ajili ya maandiko matakatifu ya nabii Yeremia 33 mstari wa 3, unatuambia tukuite na utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyajua. Tunachukua nafasi hii tena kusimama katika pengo vile maandiko yanavyosema katika Ezekieli nabii 22 mstari wa 30, unasema ukatafuta mtu atakayesimama katika pengo ili kuendeleza kujenga ukuta, usiharibu mji. Bwana majeshi, tujikabidhi mbele zako kwa mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya nabii Elijah. Tunainua mahitaji mikononi mwako, mahitaji ya watoto wako, mahitaji ya kanisa Baba, mahitaji ni kwa ajili ya zile kazi ambazo zimeharibika kutokana na janga la corona, mahitaji ambayo ya contracts zile ambazo zimefifia, mahitaji Jehova ya biashara zile zimeathirika ni kwa sababu ya janga hili. Mungu wa Israeli uliye hai, mwenye upendo na mamlaka makuu, tunainua hayo mahitaji.
Tunakumbuka wapendwa, especially wakati huu Baba, tunainua pia Jehova nguvu zako katika ndoa, ya kwamba uweza wako utaendelea kuonekana, japokuwa Jehova ni changamoto, lakini wewe utatukuka na kutawala mfalme. Takasa katika mahitaji, takasa wapendwa, imarisha neema na ulinzi. Tukuka kwa jumuiya katika parokia hii. Kumbuka wapendwa kule waliko, wale walio wagonjwa, wadhaifu wa mwili, tunanyosha mkono wa neema. Wewe mwenyewe ukatume neno lako, Zaburi ya 107 mstari wa 20 na Isaya nabii 53 mstari wa kwanza hadi wa 5, ukawafikie na kuwaponya na kuwatakasa. Tamalaki kwa maisha yao Bwana, kodi za nyumba zao, pesa za stima takasa na kufungulisha neema na malango ya mbinguni wakapata kulipa Baba. Takasa chakula na maji yao, vile umetuambia katika Kutoka 23 mstari wa 25. Bwana, hicho chakula kibarikiwe na kipatikane Baba. Takasa watoto wakati wako manyumbani, tunawainua mikononi mwako. Takasa maisha yao, achilia security na life insurance cover mbinguni. Wastahili utukufu. Asante kwa parokia hii, asante kwa jumuiya zote nne, asante kwa wapendwa watakatifu watendakazi wa huduma kwa madhabahu, na asante kwa administration, na asante kwa uwanda mzima tunauweka mikononi mwako. Tukuka kwa pastoria, tukuka kwa maombi usiku wa manane, na tukuka Jehova kwa ibada kwa mtandao kupitia kwa Facebook na WhatsApp. Baba, achilia neema ya bundles kupatikana, achilia downloading ikawe shwari, achilia rehema na kibali, achilia stable foundation ya wokovu majira haya. Unaweza, unatosha. Utukuzwe, ubarikiwe. Yale hatujaomba Roho Mungu ajuae kuomba, tuombee vile umesema kwa Warumi 8 mstari wa 26. Ni katika jina la Kristo Yesu mfalme mchungaji wa Israeli ninaomba kwa imani. Amen. Thank you.